Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, ikiwa ni tarehe 11 mwezi huu hapa wa 8, mpenzi mtazamaji, kumekucha salama, nikukaribishe hapa katika dawati letu zuri hili hapa napokuletea vichwa vya habari vilivyoandikwa katika magazeti yetu ya nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, siku njema kabisa hii hapa ya Jumanne tarehe 11 mwezi huu hapa wa 8 mwaka wa 2020. Kwa moyo mkunjufu nikukaribishe mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja tuyaone magazeti yetu haya hapa na kilichoandikwa ndani yake katika kurasa zake za mbele pamoja na nyuma. Nini kimetokea katika michezo na burudani, katika siasa? Basi twende moja kwa moja na mimi hapa moja kwa moja nikuletea magazeti haya hapa leo hii Jumanne. Tunaanza na gazeti hili hapa kama kawaida la Mwanaspoti. Wanakwambia kazi imeshaanza huko Yanga mapema, Nondo Yanga 4, wanakwambia nondo 4 Yanga zimewasili. Pia anakwambia Azma, anakwambia simu na usajili wa Simba mkononi, anakwambia Hersi tulieni, mbona mambo bado sana. Feitoto amaliza ubishi Simba pamoja na Yanga. Pia anakwambia niyo nzima chama kukamua shilingi milioni 4. Hapo anasema ndani huko somo uchambuzi wa siku 337 za Senzo Simba. Morrison ndio hivyo. Hans Poppe Hersi uso kwa uso TFF polisi watumika, kama unavyomuona hapo huyu hapa bwana Morrison akiwa ameinama, anatafakari, anasikiliza kinachoendelea huko TFF. Katika kurasa za nyuma wanakwambia hapa dili la kibabe mara pa Ronaldo huyu hapa anakwambia Mbappe Neymar ndani ya chama la PSG. Gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la michezo Mwanaspoti linakwambia hivi katika kurasa zake za mbele kama unavyoona, wanakwambia kazi imeshaanza huko Yanga. Hapa nakwambia Senzo apewa nondo 4 huko Yanga. Katika kurasa za nyuma hivyo. Basi twende katika magazeti ya Hard News na tunaanza na gazeti la Habari Leo. Wanakuambia ndani huko makala ya Balozi Ruhinda kumhusu Mkapa, anakuambia Mr. Kuku kotini kutakatisha bilioni 17 za upatu. Tanzania yamaliza kazi kikamilifu Sadiki huko lockdown inavyoumiza walimu East Africa Community. Pia anakuambia Samia ukikatwa tulia, usiwe na pressure, wewe tulia tu kwa sababu siasa ina uwanja mpana sana. Katika kurasa za nyuma anakuambia Onyango atajwa kujiunga na Simba. People atabiriwa mafanikio ya Zidane pamoja na Guardiola. Ada ya wachezaji wa kigeni ya panda. Sakata la Malson ni balaa tupu. Wanasema Simba ya mbana Senzo pamoja Senzo ko Yanga. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Mtanzania wao wanasema tambo za tawala wagombea urais Rungwe ahidi kuhamishia bahari ya Hindi Dodoma, wanafunzi kula ubwabwa, maharage shuleni vioni, mazurui wa UDM UMD ataka maisha laini kwa kila Mtanzania. Hapo anakuambia chuchu bandia hatari unyonyeshaji watoto. Anakuambia baba wa kambo adaiwa kumchinja mwanae. Ukurasa wa 4 inapatikana hii hapo habari. Katika kurasa za nyuma anakuambia Cardi B amwagia sifa Nicki Minaj, Simba Senzo hapatoshi huko, serikali ya kubali wachezaji 10 wa kigeni ligi kuu. Gazeti la Mwananchi wanakwambia Ruhinda Mkapa alikuwa na sifa zote nzuri za kibinadamu. Nani ni nani uchaguzi wa rais? Sitampitisha mtu yoyote mateso niliyopitia. Sitampitisha mtu yoyote katika mateso aliyopitia. Afanya ibada nyumbani kwao kumshukuru Mungu akikumbuka maumivu aliyoyapata. Chadema kurudia kura za maoni baadhi ya majimbo. Anakwambia mtiania ubunge ACT adaiwa kushambuliwa. Senzo hapatikani. Molson utata. Samia aiona UWT kupitisha wasio na sifa. Wawili zaidi kuchukua fomu za urais. Mr. Kuku kotini kwa kukusanya shilingi bilioni 17 za upatu. Ukurasa wa 3 inapatikana hii hapo habari.
Ukurasa wa nyuma wanasema Senzo apatikani, Morrison utata, mapro kakatwa zaidi huko VPL. Aha. Haya, Nipashe wanatupasha kwamba mbaroni tuhuma kumchinja mtoto kisa wivu wa mapenzi. Mbio za urais za shika kasi, wagombea 12 wachukua fomu neki, wengine zaidi leo mmoja ajinasibu ashinda, wanafunzi kula wali maharage, wazee wapewa posho. Ukurasa wa pili inapatikana habari hii hapo. Anakwambia hapa serikali yapokea bilioni 17 gawio la CRDB, CCM yakoleza moto panga wala rushwa. Hapa bwana waliochukua fomu za urais na kila mtu amejinadi kwa jinsi anavyojua yeye mwenyewe. Kurasa za nyuma hapo nakwambia Morrison azianika Simba na Yanga, Yanga yaitiwa chama, Fraga uongozi Simba watangaza dau, wachezaji hao kila mmoja akikiri bado ana mkataba. Gazeti la Majira wanatuambia wanafunzi kama 1800 Geita wapewa taulo za kike. Anakwambia Biteko, Rais Magufuli anataka wachimbaji kunufaika na madini. Waziri Kalemani atoa maelekezo vifaa vya umeme. Katibu mkuu mstaafu mzee Promaglabu afariki. Hapo anakwambia bangi ya wang'oa wanafunzi shuleni. RC Dar es Salaam agiza polisi kuwekwa kuimarisha ulinzi. Walimu watakiwa kuendelea kutumia vitambulisho kupanda bure daladala. Uongozi wa Pugu sekondari wataja kundi hatari, wengine kidato cha tano wanaswa kuingiza shuleni. Anakopea Tanzania yaendelea kufanya vizuri mfumuko wa bei. Ma-RC heshima itawale, watakaoleta dharau watajuta. Baba wa kambo amchinja mtoto wake. Kurasa za mbele kabisa gazeti la Uhuru wanakwambia Tanzania yaanika mafanikio ya wenyekiti SADC, CRDB yatangulia kuipa serikali gawio ya bilioni 17. Kilio chaja kwa wamwaganoti ni katika vikao vya kupitia mapendekezo ya kuwapata wagombea ubunge na wenyekiti wa CCM. Mama Samia afichua kile kinachowakuta wahusika wa mbinu chafu katika kura za wajumbe. Moto wa RC Dar es Salaam washika kasi. TAKUKURU ya okoa bilioni 2 kortini kwa upatu wa bilioni 17. Ni mfanyabiashara anayedaiwa kufahamika zaidi kwa jina la Mr. Kuku. Haya, katika kurasa za nyuma gazeti la Uhuru anakuambia William kutimkia Arsenal. Hapo anakuambia mkataba Yanga mlisajili Morrison kwa mkataba wa awali miezi 6. Sakata la Morrison la watesa wajumbe. Hapo anasema serikali ya waruhusu wakina chama Lamine ligi kuu. La Jiji wanasema CRDB yatoa gawio la bilioni 17 serikalini. JPM ajivunia rekodi, TIC yaweka historia. Hapa nakwambia Maalim Seif akili kuzeeka, wafuasi waguna. Ukurasa wa nyuma anakwambia hapa swala la Morrison ngoma nzito, timu ya Tesi yatwaa ubingwa Zambia huko. Wanakwambia pambano la Tyson Jones Jr hadi Novemba 28. Gazeti la Jamvi la Habari wanasema Mama Samia mliotoa rushwa mafaili yapo, awataka kujiandaa kukutana na mzee wa mafaili. Anasema viongozi ni yule kiongozi ni yule anayechaguliwa na ridhaa ya wananchi, si nguvu ya fedha. Awataka ambao majina hayatarudi kuwa wapole. Pia anakwambia Erio Ukwasi, mafanikio ya NSSF yanatokana na mifumo ya GEPG. Anakwambia waziri mkuu ataka wanafunzi kuahishiwa michango ya NHIF. Katika ukurasa wa nyuma anasema shauri la Morrison lilivyovuta hisia za wengi jana, kocha wa Lipuli achia ngazi. Anakwambia Manara hata akiondoka Mo ndani ya Simba maisha lazima yataendelea tu. Anakwambia Mtibwa Sugar wakili kuwa msimu wa 2019-20 ulikuwa mbaya kwao. Haya hapo magazeti, mpenzi mtazamaji, ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa njema kabisa ya tarehe 11 mwezi wa 8 Jumanne mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji, asante kwa kuwa na mimi. Basi mimi muda si muda hapa na kuwekea habari za ulimwengu. Amka na habari za ulimwengu hapo, hii hapo chini, bonyeza tu hizi hapo habari uweze kuendelea kupata habari ambazo zimetokea katika ulimwengu huu hapa. Asante sana, tukutane kesho kama kawaida, mpenzi mtazamaji, hapa hapa.